Sasa dada yangu wa nguvu, ngoja ni wakumbushie madhara madogo madogo yanayoweza kujitokeza pale unapomtumia fundi asiye wa ukweli na uhakika, fundi wa kubabaisha, fundi wa kuokoteza, fundi asiye na uzoefu. Kwanza kabisa lazima ujue kwanza, mafundi ambao sio wazoefu wanaweza kufanya makosa wakati wa kufanya kazi zao, kama kukosea kujenga, kupunja vifaa au kufanya kazi kwa njia ambayo hawaijui. Hili litahitaji kufanya maboresho ambayo yataongeza muda na gharama kwenye ujenzi. Hiyo shida ipo kwa hawa mafundi wasiokuwa na uzoefu. Changamoto kama hizi hutokea sana. Kingine ni kwamba uhitaji wa usimamizi zaidi, yani wanakuwa wanahitaji usimamizi zaidi. Mafundi wasiokuwa na uzoefu wanaweza kuhitaji kusimamiwa zaidi na wataalamu. Hii ina maana utatumia pesa nyingi za kumlipa mtaalamu huyo kuwasimamia zaidi mafundi hao, nayo itakuongezea gharama. Yaani maanisha utakapokuwa na wale vijana wako wale mafundi, kwa sababu hawana uzoefu, watahitaji mtu, uajiri mtu wa kuwasimamia ili kuhakikisha kazi yako inaenda vizuri na kama ulivyo au unavyotarajia. Kwa hiyo hili linaweza kukuongezea gharama, linaweza kuongezea pesa nyingine ya ziada kwa ajili ya kumlipa yule msimamizi wako. Jambo lingine la muhimu kwa mafundi wasiokuwa na uzoefu na kazi zaidi hapa huwa ni kukupotezea muda. Mafundi wasiokuwa na uzoefu wa kutosha wanaweza kuchukua muda mrefu zaidi kukamilisha kazi. Hii inaweza kuwa gharama kwako kwa sababu itakubidi utenge muda na fedha zaidi za kufuatilia ujenzi wako. Kazi nyingine inaweza kukuta tu wastani ya kufanya kazi wiki moja, wiki mbili, kwa sababu hawana uzoefu, hawawezi kufanya kazi kwa muda mfupi. Kwa na wewe itakulazimu muda mwingi uwe unaacha shughuli zako na kwenda kuwatembelea, kukagua kagua. Sasa lile litakuwa linaleta sana shida ya kupotezea muda na pesa zaidi za nauli za kwenda kutembelea site yako kule ujenzi unakofanyika. Kwa hiyo hiyo pia huwa ni changamoto muhimu inayotakiwa ujue. Jambo jingine ni kwamba kazi inaweza kuwa na ubora wa chini. Hii inasababisha tena hao mafundi wasiokuwa na uzoefu wanaweza kufanya kazi ambayo itakuwa na kiwango cha chini. Hii nayo itakulazimu marekebisho baadaye. Kazi inapokuwa na ubora wa chini, yani kazi ambayo haina kiwango, au tunaweza kusema ni kazi ambayo ipo chini ya kiwango. Sasa ninapozungumzia hapa mafundi, haijalishi anafanya kazi gani ndani ya nyumba. Yani kikubwa anayezungumzia hapa ni sekta ya nyumba. Kwa ufundi awe anafanya kazi ya tiles, iwe ni plaster, awe ni anajenga tofali, awe anapaka rangi, au anapigilia bati, yani kazi yoyote inayomhusu fundi anayeshiriki kwenye ujenzi wa nyumba, inayohusu kwenye nyumba. Kwa hiyo hii huwa ni shida. Kwa inapofanyika makosa, inafika wakati itakulazimu kuja kufanya marekebisho, maboresho, kuhakikisha kazi yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo nadhani huwa mnaona kuna mwingine anakuja anaweza kafunga tu mlango, alafu baada ya muda unakuta tena mlango mara unakwangua chini, mara kinaleta hiki, unalazimika tena kutafuta fundi mwingine anakuja na ufitisha vizuri. Kwa hiyo hiyo inaweza kukuletea usumbufu na gharama na marekebisho. Na kama tunavyojua mara nyingi marekebisho mara kwa mara huwa sio mazuri sana, kwa sababu huwa yanaleta uharibifu. Yaani ile kufunga fungua bomoa bomoa huwa sio nzuri, inasababisha matatizo mengine. Kwa hiyo huwa inatakiwa kitu kifanyika kifanyike kwa ukweli na uhakika. Mabadiliko ya marekebisho yawe madogo madogo ya kubadilisha ramani, sio kutokana na ubovu wa kazi. Hivyo basi, kama mimi mjenzi wa nyumba ninavyoendelea kufundisha siku zote, basi nahakikisha tena unaendelea kujifunza siku zaidi na zaidi. Kama unakuwa unapendezewa na elimu zangu ninazozitoa hapa, basi hakikisha una share hii video, una like, una comment. Sawa? Pia kama huja subscribe, basi fanya uweze kusubscribe. Gusa haya maneno ya Kiingereza au mekundu yameandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, utaigusa. Kwa hiyo unayetumia lugha ya Kiswahili itakuwa imekuandikia fuatilia. Utagusa hapo kwenye fuatilia, itatokea alama ya kengele, utaigusa. Kwa hiyo ukishakamilisha hapo utakuwa umemaliza kazi, utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo mmeweza kunielewa. Naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mara nyingi zaidi video hivi uwezavyo, ili na wengine waendelee kujifunza zaidi na zaidi. Nadhani hapa mwanangu nimekusanua, basi nawe kawasanue na wana huko.
Au mnasemaje? Sasa wanangu, basi tuendelee na wakati mwingine kuna masomo zaidi na zaidi yanakuja. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena. Ili kuwasiliana na mimi, nadhani namba unaziona ziko hapo chini ya video, zimezoko unaziona mwanzo wa video mpaka hapa vilipo. Asante sana na karibu sana kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.